Siku ya jana kumekuwa na matukio mbalimbali yanayoendelea huko Instagram, na moja ya habari ambayo ina trend ni kuhusu Paula Kajala pamoja na Fayvanny kugombana huko Instagram na kurushiana maneno mabaya. Sasa hii imekuja baada ya mmiliki wa kipindi cha Behind the Gram ambacho kinarushwa na Zamaradi TV, ambaye mmiliki wake anaitwa Zamaradi Mketema, kuposti teaser ama utambulisho wa video fupi inayotambulisha kipindi cha Behind the Gram ambacho kilirushwa huko kwenye page ya Zamaradi Mketema, ambaye aliposti hiyo video ikitambulisha hicho kipindi. Hiyo video ilionyesha kipande ambacho Rayvanny alikuwemo, kitu ambacho hakikumfurahisha mwanamke wake anayejulikana kwa jina la Fayvanny. Fayvanny alienda kwenye Insta story na kuposti, naomba muwe mna heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mtumie huyu mtu aliye naye kwa sasa, ambaye watu wengi wamesema kwamba alikuwa anamzungumzia Marioo kwa sababu Marioo ndo anatoka kimapenzi pamoja na Paula. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyu wa kwangu mwacheni kabisa. Akaongezea tena kwenye Insta story nyingine akaandika kwamba sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyu aliye naye sasa hivi simngemweka? Kulikuwa kuna ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Sasa baadaye, baada ya Paula kuona jumbe hizi, naye alijibu akasema alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe, kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Akaongezea tena akasema hiyo ni reality show na huo ndio ukweli, wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja. But it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and beautiful na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye. Alijibu hivyo na baadaye vijembe vikaendelea. Baadaye tena Paula akatuma Insta story yake yenye maelezo yafuatayo. Shangazi, hebu relax kwanza. Huo muda unaofanya kulopoka, ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikaje, fikaje hapo. Ilikuwaje mpaka kashutiwa? Maana hiyo kipindi tumeshuti tarehe 24 mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kulopoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Aliendelea kujibu Paula akijaribu kutetea hoja yake dhidi ya Rayvanny ambaye alionekana kwenye kipindi hicho cha Behind the Gram. Baada ya muda ulipopita kidogo, Rayvanny naye aliposti kwenye Insta story yake akisema, yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliopewa. Muwe wake mume wake ndio alikosea kidogo hapa, aliandika mume wake asitumike hapo, badala ya kuandika mume wake asitumike hapo, aliandika mume wake. Tena chini yake akaandika don't use my image without my approval. Baadaye tena Rayvanny akatuma ujumbe mwingine kwenye Insta story yake akisema kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe. And I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana? Let me tell you, the day nilojua you fuck my brother niliyemheshimu sana sana kwenye mziki wangu na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Rayvanny pia ameonekana kuwa anajibizana na Fayvanny wanarushiana pia vijembe baada ya Fahima au Fayvanny kwa jina jingine alivyoacha kujibizana na Paula, basi Rayvanny naona aliingilia ugomvi na kuanza kujibizana naye. Baada ya ujumbe huo, Paula naye alijibu message zifuatazo. Alisema, short fat guy, ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Image yako isitumike bila approval ulioiweka. Gari yako mafuta kunifata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga? Sasa hivi akili yako ndio imerudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo. Ukikubali then shut the fuck up. Huu muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Paula naye alimjibu Rayvanny kwenye Insta story yake pale. Paula aliendelea kujibu akisema, pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiri sana uongee. Yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Ndio onekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Ukisema image yako isitumike uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza. Maana mpaka leo hii wewe kunguni ndio unanipa kazi ya kuonesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Paula aliendelea kujibu hizi tuhuma. Baadaye Rayvanny naye akaona pia ajibu kwenye Insta story yake akisema, little girl biggest mouse in the world, akaweka kwenye mabano akaandika domo. Nina mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike, don't use my image please, akaandika hivyo Rayvanny. Vita ikaendelea, Paula naye akajibu, ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000, naomba uniache pipiro. Raymond Shabani Mwakyusa, you know me very well, na unajua mdomo wangu ulivyomchafua, usinichokonoe. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Kikaragosi wewe, eti my brother, brother ya nyoko. Rayvanny Paula aliendelea kujibu kwenye Insta story yake, wakijibizana wakirushiana vijembe pamoja na Rayvanny. Paula aliendelea kujibu hizo tuhuma, pia aliendelea kuongeza kwenye Insta story yake na kusema kuwa sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikaa na wewe almost mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana while ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanichafua ficha, unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema nakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My nigga, nilijua mchezo wako mzima, ndio maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane mbaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, so shut up. Mbona usemi marafiki zangu walivyokuwa wanafaa kwenye gari lako? Naona ujumbe kidogo una utatanishi, kwa sababu akasema mbona usemi marafiki zangu ulivyokuwa unawafaki kwenye gari lako. Inamaanisha pia Rayvanny alikuwa anatoka kimapenzi na marafiki zake Paula. Paula pia alituma tena Insta story nyingine yenye ujumbe unaosomeka kwamba na unajua mimi ndio kiboko yako wewe Nguchiro. Unanijua vizuri, siteteleki na wewe, mtu mfupi kama Red Bull. Usinizushie upuuzi wako, mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea ila sitaki, maana utadhalilika. I'm done for today. I think you have learned your lesson. Watoto wa 2000 sio kuwachezea. Ulikuwa unataka uende kunichiti huko afu rudi hapa nikwambie hewara baba. Hapana, sio familia ya Masanja. Bye short short never grow. Akameandika hivyo. Paula akaandika tena kwenye Insta story yake na kusema kwamba na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, hilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Hayo ndio alikuwa majibizano ya hawa watu watatu, Fayvanny ambaye anafahamika kwa jina jingine kama Fahima, Rayvanny ambaye kwa sasa ndo bwana yake Fahima, pamoja na Paula.
Walikuwa wakigombania juu ya Rayvanny kuonekana kwenye hiyo video ya kipindi cha hawa kina Paula inayoitwa The Behind the Gram.
Pia kuna Insta story moja ambayo Paula aliiweka kwake ambayo alikuwa anajaribu kukanusha ile story ya Rayvanny ambayo alikuwa ameiweka kwamba Paula ameshawahi kutoka na brother ama kaka yake ambaye Rayvanny anamheshimu kinoma noma. Yaani Rayvanny ana kaka yake ambaye anamheshimu kinoma, ambaye huyo kaka pia ametoka na Paula kipindi wote wapo kwenye mahusiano. Sasa hapa pia Paula alijaribu kutuma Insta story akijaribu kukanusha hii story kwamba yeye hakutoka na huyo kaka yake Rayvanny. Kwenye hii Insta story ya Paula ameandika kwamba ulinipeleka kwa huyo brother wako, una any evidence? Ebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali, ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na umalaya wako? Kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu, hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa wa gym. Sasa hii story kaka wa Rayvanny ambaye anazungumziwa hapa, watu wengi wanasema kwamba ni Diamond. Diamond pia inasemekana kwamba alitoka na huyu Paula hata kipindi cha huko nyuma vitu vishae kuzuka kwamba Diamond huenda alitoka naye kimapenzi huyu Paula. Sasa hii ni kitu ambacho kidogo Paula alijaribu kukikanusha kwenye Insta story yake.
Sasa Mange Kimambi naye hakutaka kupitwa na hii story ya hawa vijana wanaorushiana maneno makali. Mange Kimambi alionekana amepiga screenshot ya ile Insta story ya Rayvanny ambayo ilikuwa inasema kwamba nilikufuata kwa mapenzi lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe. I'm so proud kuwa una furaha mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua you fuck my brother, nilimheshimu sana sana kwenye mziki wangu na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Hii Insta story ya Rayvanny ilionekana kama imemgusa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi pia akaambatanisha pamoja na posti yake ya siku za nyuma ambayo alimtuhumu Paula kuwa anatoka na Diamond kimapenzi, ambapo ile sehemu ya ujumbe wake akaizungushia na rangi nyeusi akisema kwamba akiwakumbusha wafuasi wake kwamba huyu Paula ashai kutoka pamoja na Diamond pia, ambapo kwenye ujumbe kwenye alipozungushia unasema kwamba huyo mtoto kaliwa mpaka na dai, mind you die, alishakula Kajala, Kajala kidogo hafi, alipo find out Dai anamla mwanae. Ni kipindi kile Paula alipojifungia duka Zeni Wasafi wakawa wanafanyia promo duka. Kajala akahamia kwa Hamo. Paula yuko home peke yake, Dai akawa analala kwa Kajala, na ndiyo kisa cha ushoga wa Zuchu na Paula kuisha. Kwenye mabano akaandika, jamani leo nimeleta umbea wa hap Insta. Imagine mtoto kesha share dudu mpaka na hanti zake na mama yake mzazi na kinazama wako hapa wanamwambia ana nyota. Huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi aliuposti siku za nyuma kabisa akimtuhumu Paula kutoka kimapenzi pamoja na Diamond. Sasa haya ndiyo yanayoendelea huko mjini Instagram. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili kuendelea kupata vitu vingine vizuri zaidi.